Mtu wa Mungu yeyote ambaye unaona kabisa kwamba huu wokovu natamani kuuishi, sio kusomewa.
Ndio. Mm.
Unajua Wakristo wengi mmeshindwa kusimama na wokovu kwa sababu mnasomewa, lakini haya maandiko mungekuwa mnapita wenyewe mkijifunza huko makanisani, munaenda kusoma wenyewe kama Waberoya, mnaenda kuhakikisha kwamba hivi Biblia inasema kweli hapa au tunadanganywa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Amina. Mm.
Kwa sababu ukiwa ni mtu wa kusoma, kwa mfano sisi tuliwekewa utaratibu kwamba kila siku
Kila siku usome Biblia mlango mmoja.
usome nini ukurasa unaitwa mlango,
Alianza na ukurasa, baadaye akasema mlango mmoja.
akasema tusome angalau hata sura moja.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unakuta ni utaratibu ili angalau tujue yaliyoandikwa humo ndani yanamzungumzia nani.
Ndio.
Sasa ukiona hapa wale wanaosema kwamba oh, Yesu hakubishana kabisa, Yesu alikuwa mtulivu, walipomkamata alikaa kimya, wakamua kama kondoo wa kuchinjwa, akawa kimya kabisa.
Mm. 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 Hapana.
Si kwa sababu umesomewa na masikitiko mnaanza na kulia, kweli alikaa kimya, Mungu na mimi nipe nikae kimya.
Kweli. Mm. Mm. Yaani pia kunyamaza na mimi Mungu hekima nisijibu chochote.
Kumbe alijibu hapa, tunakusomea Yohana ngapi?
Yohana Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa kwanza anasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Ndio. Wayahudi ni wanadini hao, walikuwa wanatafuta
Wayahudi ndio wanadini, ndugu zake wanatafuta kumuua.
twende,
Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda.
ni wapagani Wayahudi wanaoabudu wanatafuta kumuua Yesu mwenyewe Mnazareti.
Wayahudi kabisa wanatafuta kumuua Yesu mwenyewe Mnazareti, na miujiza yake yote anayotenda wanaiona. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya.
Na ndugu zake, na ndugu zake, au umesoma vibaya?
Wakawa wamemchoka. Naomba nirudie. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa imekaribia.
Yesu si hapo, Yesu si waliandika ngapi? Ni Luka ngapi ile? Anasema kwamba aliwapendeza Mungu na wanadamu.
Aliendelea kukua kimo, kiwapendeza Mungu na wanadamu.
Akiwapendeza Mungu na wanadamu. Sasa unatokea wapi kwenda kumuua?
Ndugu zake ndio usikilize. 3 anasema, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, unafukuzwa na ndugu zako yani.
Nao wamekuchoka.
Wamekuchoka. Ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Yule waliosema Yesu alizidi kukua kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, ila wameshamchoka.
Akipendeza Mungu.
Sasa uondoke hapa, hizo ishara na mazuri tunayoyafanya wakaone wanafunzi wako. Si tumechoka kuona mema tumechoka.
Wakaoneko na huku si tushachoka, tumeshaona. Unajifanya, unajitambishia.
Tumeshachoka kuona unawaponya wavuta bangi, wazinzi umewabadilisha, mtakatifu mwenyewe.
Unatuonyesha unajifanya mtakatifu mwenyewe, unajiona, ondoka hapa na wewe, nenda hata huko.
Ondoka hapa, nenda huko wakaone na wengine.
Kwa sababu hiyo inatuonyesha hapa, maana hata nduguze hawakumwamini Yesu.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu
Aliyejitahidi, aliyekuwa na macho kabisa kabisa ya kuona ni Mariam.
kabisa.
Mariam namheshimu.
Sana.
Ile kwenda kumheshimu na kujua kabisa huyu ni mwana wa Mungu, katoka wapi kaja kutusaidia.
Kabisa. Ndio maana anasema kila alipokuwa akinena neno Mariamu alikuwa analiweka moyoni kabisa.
Alikuwa mcha Mungu naye. Sasa ukisomewa Biblia tu alafu ukaondoka ukaenda nyumbani kulala, hautakuja kuyajua maandiko. Utakuwa nukuu tu maandiko ambacho
Mama samani, naomba niendelee hapo. Huu mlango wa 7 mstari wa 5 anasema, maana hata ndugu zake hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kwa hiyo kulikuwa na mgogoro, ndio maana walikuwa wanamfukuza.
Kumbe ndo mgogoro. Mgogoro ni huo. Kumbe mgogoro wa Yesu na watu ilikuwa ni kushuhudia, kusema kazi zake mbovu.
Yaani Yesu alichokuwa anakosea kuambia kazi zao mbovu, kwamba hapa usizini, hapa usiibe, hapa usiibe, hapa usidhulumu, ndo walichokuwa anachukia.
Sasa hapo sitoi rushwa.
Ndo wanachochukia. Na kwamba mbona huyu Yesu yeye haya hatendi?
Sasa tunasema tunagombana na uovu. Labda uovu unaweza ukagombanaje nao?
Ndio
Yaani unaukuta wapi mpaka unagombana nao?
unaokuta kwa wanadamu.
Kwa hiyo kama ukimkuta mtu anafanya vibaya,
Yaani natakiwa ukimkuta mtu anaiba usimwambie acha kuiba.
unacheka.
Unacheka. Unamkuta mtu anazini usimwambie acha kuzini.
Niwe nacheka
Unamkuta mtu anazaa na mme wa mtu unamwacha.
kwa sababu nitakuwa na mhukumu.
Yaani utakuwa unasema maovu yake ambayo hutaki kusema. Wewe endelea kufanya mema yako.
Kumbe ndo mgogoro ulipoanzia.
Ndo mgogoro ulipoanzia wa Yesu. Sasa kwani walikuwa wanamfukuza? Kumbe walichokuwa wanamfukuza hawataki aendelee kusema maovu yao.
Ashuhudie kazi aseme kazi mbovu.
Anasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kumbe ulimwengu usiposema maovu yao, we ni rafiki yao. Na ndio maana wachungaji wetu marafiki wa ulimwengu na wanapendwa.
Wametulia. Wametulia. Wametulia.
Ila yule anayesema maovu
Nimeona clip wamerusharusha, kuna watu wamerusharusha sana. Wanasema wanamzungumzia pasta. Kuna mwingine kaandika nani Shaboka, kwa sababu kuna kipindi huwa tuliongea habari za mke wake alivyosema wa kujilemba kipindi kile.
Cha kujilemba alivyosema, yani mdada unakosaje wanja kwenye pochi?
Lete, hebu lete.
Lete, hebu lete.
Kwa hiyo nimeona hapo katoa kaandika kaposti picha ya Pasta Mbarikiwa na Cassian Pasco. Kwa Mbarikiwa kaandika mwenda wazimu. Alafu kwa Pascal Cassian kaandika mpumbavu. Lakini baada ya watu kucomment naona ameiondoa. Lakini yote hii tunazungumza nini? Ukiwa ni mtu mwenye kushuhudia kazi mbovu.
Mbovu.
Kuna kijana mwingine katoa hivi kavaa t-shirt yake ya blue pale, anazungumza Mbarikiwa ameikataa Biblia. Yaani kakipande, kachukua kakipande, Mbarikiwa anaikataa Biblia.
Amechukua tu kakipande kale. Nimeona yeye. Hajaikataa Biblia, Mbarikiwa hii Biblia anasema wazungu walivyotufafanulia wametudanganya.
Kama vile wachungaji wanavyoshindwa kuwasimamia watu wao wakasome, kwa sababu sisi tulisimamiwa.
Anaposema wametudanganya, sisi tumesimamiwa tusome. Kwa mfano nakwambia wewe hela utapata kwa miujiza. Hivi ni kweli hela zinapatikana kwa miujiza?
Hapana.
Tukiwauliza kina Balesa wamepata kwa miracles. Hicho ndicho anachokataa Mbarikiwa, kwamba hii Biblia walivyotafsiria wazungu wametafsiria uongo.
Hajakataa maandiko haya.
Hajakataa maandiko, na ndio maana hata sisi tunayasoma haya maandiko na yametusaidia, na yeye anaitumia na inamsaidia. Na anasema si anaitwa nani yule kijana?
Anaitwa nani huyo kijana huyo?
Nimeshangaa.
Haya, twende.
Haya, anaendelea anasema, kweni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wa mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya, akabaki hakwenda.
Twende.
Anasema hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni akawafundisha.
Mtumishi umeruka, mtumishi umeruka mstari huu.
Wayahudi wakastaajabu. Nimeruka hapo, nimeruka huo wa 10. Anasema hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko.
Sio Yesu tena.
Yule
Liko wapi? Ndio maana naita Mbarikiwa mwenda wazimu.
ndiyo.
Liko wapi lipumbavu lile linalojidai litakatifu, linajifanya lenyewe ndio lenye haki?
Yuko wapi anayejiita mtakatifu, ambaye yuko sahihi kuliko watu wengine? Kukawa na manunguniko mengi katika makutano juu yake.
Yuko wapi yule?
Yaani wananungunika kwa nini hawajamuona ili wamuue.
Ndio kama hivyo. Mbarikiwa, mbona unalichelewesha comment nyingi? Mbona unalichelewesha kufa?
Wengine wakasema ni mtu mwema. Kwa nini mnataka kumuua wakati huyu ni mtu mwema?
Ni mtu mwema kama sisi wengine.
Na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano.
Kama ulimwengu alivyosema. Wanawadanganya, wana kikosi kazi. Sijui anawadanganya, kumbe yaliandikwa mpaka huku.
Kabisa kwamba Yesu anawadanganya.
Anawadanganya Yesu mwenyewe.
Yaani Yesu pamoja na ishara zote na miujiza aliyotenda, ndugu zake wanasema anawadanganya.
Walisema anawadanganya makutano watu.
Lakini wale aliowasaidia wakasema hapana, huyu ni mtu mwema.
Twende.
Anasema walakini hakuna mtu aliyemtaja wazi wazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi.
Hakuna aliyetaja wazi wazi.
Wazi wazi.
Wewe umeona mahali tunavyokwenda mle, tunavyokwenda kwenye kesi kesi, kuna mtu anataja?
Kabisa. Hawataji. Ukikutana hivi kwa uso wanasema ila Mbarikiwa ni mtu mwema.
Ukikutana nao kwa siri, lakini peupe, hey, wanakwambia tu "We, ukigusa hiyo kesi hiyo, ukigusa hey, hawa watu hawa kama walivyomkamata mtumishi Alex Songea kule, walivyomkamata kaambia kesi haina dhamana.
Kwa siri. Kwa kweli. Tumishi.
Mimi nishangaa sana, madam wewe ni mzoefu huko, kwani kesi ya Alex haina dhamana eh?
Ameua. Ameua.
Sijajua eti kama ameua au amefanya nini, inakuwaje ni kesi eti haina dhamana? Ndio nilichojiuliza.
Hivi kweli kesi haina dhamana, ameua.
Haya, twende. Ninajua hii dunia ni kazi ngumu kupatana nayo, alimadamu unaishuhudia kwamba kazi zake ni mbovu, hamwezi kushuhudia kazi, kuzisema eh?
Ni mbovu. Yaani tumejua mgogoro kumbe ni yaani kushuhudia kusema kazi hizi mbovu. Yaani anatakiwa watu wakiiba unyamaze.
Eh,
Wanazana wake za watu unanyamaza.
fisadi kaa kimya,
Fisadi kaa kimya, wala rushwa kaa kimya.
usiseme seme
Ukienda hospitali yaani hujahudumiwa vizuri kaa kimya.
eh? Ukisema
Ukisema TRA wakunyanyase we kaa kimya.
Twende.
Ikawa anasema hiyo 14, hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akawafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambayo hakusoma? Tena wanastaajabu. Asome, yani hawajajua ni Kristo. Anasema basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari za yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe.
Twende.
Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe. Bali yeye anenaye kwa sasa, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye torati. Mbona mnatafuta kuniua?
Ah, Yesu naye kumbe alikuwa anasema eh?
Alikuwa anasema mbona mnatafuta kuniua?
Unajua mimi nikasema Mbarikiwa anamfuata nani? Mbona anatamka kuniua, kuniua, kuniua.
Kuniua, kuniua. Ah, alianza hapa.
Anamfuata nani? Kumbe Yesu naye alikuwa anazungumza hayo.
Alikuwa anazungumza, je, Musa hakuwapa torati?
Hakuwa kama mwana-kondoo.
Kwamba haya nayo yasema hizi sheria kwani hazikuanza kusemwa na Musa? Mpaka mnitafute mimi kuniua. Kwa sababu anayosema Mbarikiwa yameandikwa kwenye Biblia kwamba usiue, usizini.
Yeah.
Lakini anatafuta kuua, usikope.
Usikope. Ah, kukopa ndo anatukataza kabisa kabisa.
Sana kabisa. Na anatusimamia.
Huko ndo hataki.
Asa wala hakuna mmoja wenu atendaye torati. Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo?
Yaani makutano anamjibu Yesu.
Ama una pepo? Ni nani anatafuta kukuua?
Makutano anamjibu Yesu.
Makutano wanamjibu, jeuri hiyo. Na ametoka kuwafundisha, amesema elimu hiyo wakastaajabu. Wakajiuliza, amepataje kujua haya mambo ambayo hakusomea?
Amepataje? Hakusoma.
Alafu hapo hapo wanasema ama una pepo?
Alafu
Wanadamu kazi.
tafuta wewe unajisomea Biblia, usisomewe tu kanisani alafu unarudi.
Haya, anasema ni nani anayetafuta kukuua?
Nani anatafuta wewe Mbarikiwa?
Yesu akajibu akamwambia, nani akuue wewe Mbarikiwa?
Unajua
Wewe ni nani kwenye hii Tanzania jamani?
hata ufahamiki, haujai hata kwenye ndude.
Hata ufahamu, hata kwenye ndude ujai.
Nani akutafute wewe?
Lakini ndo hapa Yesu ametoka kufundisha makutano, anasema elimu yako yenye inastaajabisha, afu hapo hapo anasema una pepo.
Ama una pepo. Watu wanamwambia Yesu huyu. Ama una pepo.
Sasa Yesu akawajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mkanistaajabia. Akawajibu, si mmesema ana pepo? Anasema nilitenda kazi moja tu mkastaajabu, kwamba umepataje kujua haya wakati hujayasomea?
Mkastaajabu.
Musa aliwapa torati, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato hamtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, ila torati ya Musa isije ikavunjika.
Tohara. Ehe.
Mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato?
Ehe. Ehe. Kumbe
Kwa hiyo siku ya Sabato wanatahiri watu, ili ukiponya mtu ilikuwa ni shida.
ilikuwa ni shida. Ehe, twende.
Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki.
Mhm. Twende.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Wakati wametoka kukataa.
Nani atakuua?
Wa Yerusalemu kumbe na wenyewe wanajua.
Alafu wanasema huyu si ndio yule anamtafuta kumuua huyu.
Si ndio Mbarikiwa anataka wamuue?
Huyu sio anamtafuta huyu.
Alafu wanasema nani akuue Mbarikiwa hujai hata kwenye kindude?
Tunazunguka angalau tu tutajua tutapruni pruni tu matawi tudogo tudogo utu ili angalau tukute lile shina lenyewe limbarikiwa.
Kabisa.
Mimi huko madam, mimi tuachane nao kwa sababu Yesu anajibizana na watu huko sana tu, anaendelea kuongea, wanabishana wanabishana.
Ndio.
Sasa ukiangalia hata Stefano naye alisema enyi wenye shingo ngumu, anawaambia tena, aliwasimulia Stefano aliwasimulia toka enzi za mababu za kina Ibrahim mpaka anapokuja kuuawa.
Ndio. Mpaka.
Anasimulia, ni story ndefu hiyo.
Kabisa.
Paulo anasema Festo mtukufu, hebu nipe nafasi kama unaweza ukavumilia, nipe nafasi nikuelezee.
Ndio.
Naye kazungumza toka enzi za mababu mpaka leo hii, mpaka alipokuwa anauawa sasa, ama anashtakiwa.
Ndio.
Sasa ukiona wanadamu ni shughuli ngumu sana kuwasaidia.
Ndio. Sana.
Hata tuseme hivi, bado mtatuma comment, mnajifanya watakatifu, mnajidai.
Ndo nimeelewa kwamba kumbe unavyosema Mbarikiwa unajifanya mtakatifu.
Yeah.
Leo huyo huyo mtu ana comment Mbarikiwa unajifanya mtakatifu. Jana ana comment wewe ni mtu wa Mungu umenisaidia sana. Kwa hiyo kumbe hata Yesu aliponena pale wakastaajabu ile elimu.
Kuna kijana
Alafu kwa chini wanasema ama una pepo. Alafu hapo hapo kwa chini wanatafuta kumuua.
Kwa pita pita zangu hizi nimekutana na wachungaji
Alafu kumbe huyu Yesu alikuwa anaongea pamoja na nguvu zote na uwezo na mamlaka yote aliyokuwa nayo. Akawa anaongea, mbona mnatafuta kuniua? Mbona mnatafuta kuniua? Si angenyamaza tu.
Pamoja na kwamba ni Yesu
Ni Yesu na ana mamlaka. Na alisema nina uwezo wa kutoa uhai wangu na uwezo wa kurudisha.
Roho ya na kutoa ya
Lakini bado alilalamika, mbona mnatafuta kuniua?
mimi nijua ni nani tu basi. Sisi tunafikiri kesho tutakuja tutakuja tuna mada nyingine ambayo tunatamani na wewe unajisomea.
Kwa kweli nimeelewa. Sana.
Sisi hatujatunga, hatujatunga.
Kwa kweli wewe unasoma Biblia utapata kujua kwamba hii Biblia ina ukweli mwingi kuliko tunaoelezewa makanisani.
Unajua kizazi hiki wanasemaje? Wanasema hivi, hawa watu wa Mungu waliouawa walikuwa ni vimbelembele, ilitakiwa wao wanatumia hekima namna gani ya kuishi kama wanavyotumia wasaizi hawa, wasiongee maovu, watumie hekima.
Ndio. Kwa hiyo wasiongee maovu ya watu.
Mtu ataacha mwenyewe kwa neema ya Mungu, kwa yeye umuache tu kama alivyo.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mi nafikiri kimefika kizazi yeah, kwa sababu mwovu hawezi kuacha isipokuwa ataendeleza sana, kwa sababu ule uovu ni kama bangi tu.
Yaani muovu aache uovu yeye mwenyewe akijisikia. Hawezi. Sana. Yaani ni sawa na mtoto wako, yaani uone anaiba, afu useme eti ataacha, anakuibia hela leo unasema ataacha.
Usimpige ataacha.
Usimpige. Kesho anaongeza kiasi cha kuiba, unasema usimpige.
Usimpige, usimpige.
Kesho kutwa anaongeza, usimpige. Yaani akimaliza za kwako ujue ataenda kuiba za jirani, afu atauawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na Mbarikiwa anavyoongea habari ya maovu, ananiepusha mimi, anakuepusha wewe. Lakini anavyoongea hivyo ni lengo usaidike wewe na ndugu zako. Kwa hiyo na akimaliza yani akinisaidia mimi na ndugu zangu, analisaidia na taifa. Kwa hiyo mwache mtoto wako aendelee kuiba, zikiisha za kwako ataenda kuiba za ndugu. Akimaliza za ndugu, za majirani, alafu ndo atakao kuchoma na kiberiti na moto na matairi huko. Si hutaki tu uambie uovu?
Madam, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kwa kweli tusome Biblia.
Tuachane na tusome Biblia sana sana sana.
Ili tujifunze. Hata mnapo comment, mwe mna comment kitu ambacho unakijua. Mimi nikusihi sana mtu wa Mungu, soma Biblia.
Tena usisome mstari mmoja tu kwa ajili ya kukubishia.
Kabisa. Yaani soma mlango mzima upate kuelewa.
Soma chote kinazungumza nini.
Ndio.
Awamu itakuja na Yeremia tukusomee.
Ndio.
Hawa wanaosema vimbelembele ndo tumerithi kwao vimbelembele hao.
Kabisa.
Hatuna maisha mengine.
Kabisa.
Kaje tumepigwa, tumeathirika sana, hali ni mbaya.
Hatujapigwa, mimi nachojua tu Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Hali ndiyo, hali ni mbaya kwa sababu hata Yesu naye alikuwa anasema mnatafuta kuniua. Kwa alikuwa anasoma dira, anajua hawa watu wanawaza nini.
Ndio. Kabisa.
Hata mimi nilivyokaa hivi najua unawaza nini, unafikiri nini.
Kabisa.
Na ukiangalia hivyo za kimama hiki, we ngoja kama huyu ulimwengu tumeweza kumsaidia, lakini amekuja akaweka picha ya mtoto tena kwa kutukera makusudi, mpaka unajiuliza huyu ana roho ama ana jiwe.
Yaani ndo nimejua kumbe kumsaidia mwanadamu ukamvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni hatari.
Kwa hiyo
Akikugeuka yule anakuumiza kweli kweli.
Kabisa.
Bora mtu ambaye hujamsaidia atakuumiza.
Asante mada.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mbona mnatafuta kuniua?